Tayari tumetengeneza table mbalimbali ambazo zinawekwa pamoja ama zina relation baina ya table moja na table nyingine, lakini tunahitaji kuweza kufahamu kitu gani kifanyike mara baada ya kuweza kudeletiwa information moja ambayo imekuwa related na table nyingine. Jina langu ni Mohamed Hafidh Mohamed, na katika lesson hii tutakwenda kuangalia kuhusiana na on delete, wakati wa kudelete. Kitu gani kifanyike wakati record itapokuwa deleted. Nina table zangu mbili ambazo nimeziandaa. Ukiangalia show tables, tuna table mbalimbali ambazo tumezitumia wakati tunajifunza katika kozi hii ya MySQL database. Na table ambazo tutakwenda kuzitumia, table ya kwanza kabisa itakuwa ni customers, ambayo tukimwambia select everything from customers, tunaona tuna takriban customer wetu wanne. Lakini vile vile tutatumia table nyingine ambayo ni transactions. Kwa hiyo nao tuta select everything from transactions, na tuweze kuona information zote ambazo zipo katika table ya transaction. Kwa hivyo tukiangalia katika table yetu ya transaction, column ya mwisho kabisa tunaona kwamba kuna user ID, nani ambaye amefanya transaction. Ukianzia katika table la customers, tuna customer ID, tuna customer name, lakini pia tuna referral ID. Referral ID hii ni kwamba huyu mtu amekuwa referred na nani kuweza kujiunga kwa customer katika huu mfumo, ambazo kitu hichi tulikisoma katika masuala ya self join katika same table. Kwa hivyo ikiwa kama hukusoma class hiyo, basi nakuomba uweze kurudi ili uweze kujifunza vitu mbalimbali ambavyo vilizungumziwa katika lesson hiyo. Kwa hivyo tukiangalia na table letu la transaction, nalo lina ID ambayo kama kawaida kwa ajili ya records zile tuweze kuzifahamu, lakini vile vile tuna name ya hiyo transaction ambayo imeweza kufanyika, lakini tuna gharama yake, tuna order hiyo ambayo imeweka tarehe ngapi, lakini pia tuna user ID, ni nani ambaye ameweka hiyo order. Kwa maana hiyo, ikiwa kama tutakwenda kufetch information order namba 1, tutajua moja kwa moja order hii ilifanywa na user namba 1, na huyo user namba 1 ni Mohamed Hafidh Mohamed. Hichi ndi kitu ambacho kipo baina ya table zetu hizi mbili. Kwa hivyo tunahitaji kuweza kuangalia sasa kitu gani kifanyike ikiwa huyu user ataondoka, ikiwa huyu user atakuwa deleted ama atajifuta katika mfumo, ataondoka. Nini kifanyike baada? Ambapo hapo sasa tuna vitu viwili. Tuna kitu cha kwanza ambacho kinajulikana kama on delete set null, kwa maana ya kwamba itakapokuwa user amekuwa deleted, kwa mfano tuna user namba 4 Suleiman, basi huyu atakapokuwa deleted user huyu, basi moja kwa moja transaction zake zote katika upande wa user ID ambayo imefanya transaction ambazo ziko namba 4, basi moja kwa moja itabadilishwa kutoka ile ID yake na itaandikwa null moja kwa moja. Lakini tuna kesi ya pili ambayo inajulikana kama ni on delete cascade. Hii on delete cascade maana yake ni kwamba ikiwa kama huyu user namba 4 atadeletiwa katika table letu la customers, maana yake katika table letu la transaction tuna delete record yote nzima kwa ujumla. Kwa maana hiyo hapatakuwa na record. Kwa mfano tukiangalia katika table letu tuna order namba 8 imekuwa order namba 8 imewekwa na user namba 3. Maana yake ikiwa kama user namba 3 atadeletiwa, basi na record namba 8 tutakuwa hatunayo kabisa katika upande wa on delete cascade. Lakini katika upande wa on delete set null, basi hii itakuwa ipo record namba 8, lakini katika user ID itakuwa null. Kwa hiyo tuna namna mbili ya kuweza kuset kitu gani kifanyike wakati wa kudelete katika hizi table zetu ama katika table yetu. Njia ya mwanzo kabisa ni wakati ndo kwanza tunaanza kulitengeneza table letu. Ikiwa kama hujui namna gani ya kuweza ku create table, na kwamba urefer katika lesson husika, na ni lesson namba 2 ambayo inazungumzia masuala ya table, namna gani uta create table na vitu vingine vingi ambavyo vimezungumziwa katika lesson hiyo, basi nakuomba uweze kurefer huko ili ujue namna ya kutengeneza table. Na pia tuna namna ya pili ambayo ikiwa table tayari lipo, kitu gani tufanye? Kama hapa ambapo tunaona tayari sisi table tunalo, basi tutafanya kitu gani ili kuweza kuingiza whether ikiwa ni on delete cascade ama ikiwa on delete set null. Kwa hiyo njia mwanzo kabisa ni on creating table. Ikiwa wakati una create table utarefer katika lesson hiyo husika ambayo itakuonyesha namna ya ku create table. At the end utakapomaliza mwisho kabisa katika statement zako utamwambia On delete set null. Hicho ndi kitu ambacho unahitajika kuweza kukiingiza. Labda kwa short recap tujalie kama ku create table ambayo ina column moja mpaka mbili, alafu tuweze kuona kitu gani ama namna gani structure inatakiwa iweze kukaa. Kwa hivyo hii ndio njia ya mwanzo kabisa. Tumeweza wakati wa ku create table letu, wakati tunalitengeneza table letu, moja kwa moja baada ya kumaliza statement zako zote za kuweza ku create table, utamwambia kwamba on delete set null, ikiwa kama unahitaji kuweza kutumia set null wakati baada ya kuwa recorded deleted katika table lako. Lakini vile vile ikiwa kama utakuwa unahitaji kuweza kutumia cascade, basi moja kwa moja utamwambia on delete cascade. Hivyo ndio structure ama namna ambavyo unahitaji kuweza kuiweka ama kuitumia ikiwa wakati una create table. Lakini hatuna haja kutengeneza table nyingi wakati table tayari tunayo. Sisi tutakwenda kuangalia ama tuna demonstrate katika ikiwa table tayari tunayo, lakini all ni same. Wakati wa create table ni kama vile tumeonyesha short recap namna gani uta create table. Utarefer zaidi katika lesson namba 2 ya masuala mazima ya ku create table. At the end utaingiza on delete set null ikiwa kama unataka kutumia null, ama utaingiza on delete cascade ikiwa kama unahitaji kuweza kutumia cascade. Kwa vile sisi tayari table tunazo, kwa hivyo tutaanza, tutamwambia alter table, table letu la transactions, alter table transaction, then tutamwambia add constraint ya foreign key ambayo tutaipa jina hii constraint yetu, let's say tuite FK kama ni foreign key, labda tuandike customers, tuipe jina la customers. Then foreign key hii, ikiwa kama hufahamu kuhusiana na masuala ya foreign key, unaweza ku reference katika lesson husika kwa ajili ya kuweza kujifunza zaidi. Then foreign key hii tunai reference kutoka katika column yetu ya user underscore id katika table letu hili la transaction, ambayo ina references na references kutoka katika table la customers katika column ya customer ID. Then moja kwa moja tutamwambia on delete, then tutaweka ile option ambayo tunahitaji kuweza kuichagua, ikiwa on delete set null ama ikiwa on delete cascade. Mfano tuweke on delete set null ili tuweze kuona mfano wake. Kwa hiyo on delete set null, transaction yetu imekuwa tayari successful. Ikiwa kama tutaangalia record zetu, select everything from customers, tayari bado ziko vile vile, lakini pia tukiselect everything from transaction nazo ziko vile vile. Hivyo basi twende tukamdelete user number 4 ama customer number 4. Tukiangalia katika table letu la transaction, user number 4 ana record number 7. Kwa hivyo tunataka tuone kwamba katika upande wa user ID ibadilike iwe ni number, iwe ni null. Hivyo tukamdelete customer wetu, kwa tutamwambia delete from customers where customer underscore ID equal to 4. Successful, tumemdelete customer wetu. Select everything from customers, hatunaye customer namba 4 Na ikiwa kama tuta select everything from transactions, tayari moja kwa moja tukiangalia rekodi yetu namba 7 imewekwa null, kwa maana ya kwamba kama ambavyo tumezungumzia null, maana yake ikiwa yule customer ataondoka, basi reference yake itaikuwa null moja kwa moja.